Mbele yenu tupo wawakilishi wa kamati. Kama mnavyofahamu, kamati ina watu 19, ina wajumbe 19, lakini hapa mbele yenu tupo wajumbe watano. Kutoka upande wangu wa kushoto ni Mr. Raza kutoka Zanzibar, mjumbe wa kamati. Najua list ya wajumbe wa kamati mnayo, imetembea. Upande wa kushoto tena kutoka kwenu, yani upande wangu wa kulia, yupo Madam Msita ambaye ni katibu mkuu wa BMT na ndiye katibu wa kamati. Upande wenu wa kulia, yani upande wangu mimi wa kushoto, tuna Godwin Semunyu kutoka NBC akimwakilisha mkurugenzi wa NBC Mr. Sabi ambaye ni mwenyekiti, pamoja na Priska Kishamba ambaye yupo jirani na mimi. Binafsi naitwa Patrick Kaimere, makamu mwenyekiti, na leo tumewaita rasmi angalau kujitambulisha kwenu, ingawa kama mnakumbuka mara baada ya Mheshimiwa Waziri kuiteua kamati tulikuja kutambulishwa hapa na baadhi ya waandishi wa habari walikuwepo, lakini baadaye tulikuwa na harambee tarehe 10 ambapo katika ile harambee pia waandishi wengi wa habari mlikuwepo. Tuna taarifa ambayo tumekuja kuileta kwenu na moja kwa moja ningeanza kuwaletea hii taarifa ambayo tumeamua kuileta kwenu waandishi wa habari muweze kutusaidia kuifikisha kwa umma. Kama mnavyofahamu, tarehe 3 Januari Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro aliteua kamati yenye wajumbe 19 kwa ajili ya hamasa za timu za taifa. Baadaye Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo aliongea na waandishi wa habari siku akiizindua kamati hii hapa Serena na kufafanua kuwa kamati hii imegawanyika katika makundi mawili, yani kamati ya fedha na mipango na kamati ya hamasa. Kwa pamoja kamati hizi mbili zina wajumbe 19. Kamati ilipewa hadidu tatu za rejea, ambazo hadidu ya kwanza ni kutafuta fedha kutoka kwa wadau kwa ajili ya kugharimia timu zote za taifa zinazotarajiwa kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka huu 2020 2024. Pili, kuelimisha umma kuhusu uwepo wa timu zetu hizi za taifa na kushiriki na umuhimu wa hizi timu hizi za taifa kushiriki mashindano ya kimataifa. Na tatu, kuhamasisha umma kuunga mkono timu za taifa sio tu kwa kuchangia fedha, lakini pia kwenda viwanjani kule zinakocheza, kusafiri nazo na kuzishangilia. Utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mara baada ya kamati hii kuteuliwa, mwenyekiti na wajumbe wake waliandaa mkakati wa namna bora ya kutekeleza jukumu hilo, na miongoni mwa mbinu hizo ni pamoja na ni kama zifuatazo. Kwanza ilikuwa ni kufanya harambee ya kuchangisha fedha. Pili, kuchangisha fedha kwa wadau na wananchi kupitia promosheni maalumu ambazo itaanza hivi karibuni. Na tatu, kusaidia kutafuta wadhamini wa timu ya taifa. Zoezi la kwanza la harambee, harambee hizi ni endelevu, sio hatutafanya harambee moja tu, lakini zoezi la kwanza la harambee lilifanyika tarehe 10 Januari ambapo Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliendesha harambee ya kwanza na ya aina yake. Kamati inamshukuru sana waziri mkuu kwa namna alivyoifanya kazi ile kwa ubunifu mkubwa. Lakini tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, ingawa kwa bahati mbaya alitingwa na majukumu ya kitaifa na hivyo kumtuma waziri mkuu. Lakini pili, yeye mwenyewe kuanzisha mchango ambapo alitoa mchango mkubwa sana wa milioni 500, na tunadhani mafanikio yale yalitokana na Mheshimiwa Rais kuanza kutoa mchango wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchango ambao umeshiba na ilitupa nguvu sana sisi kama kamati. Katika harambee hiyo kwa kweli tuliweka rekodi na nathubutu kusema sidhani kama kuna harambee nyingine ya kimichezo ambayo imewahi kuitishwa na kupata ahadi za takriban shilingi bilioni 4.27. Kwa hivyo rasmi tumekuja leo kuambia kwamba harambee ile ya siku ile tuliweza kukusanya ahadi zenye thamani ya shilingi bilioni 4.27, yani bilioni 4 milioni 277 laki 9 elfu 5 mia 350. Kati ya kiasi hicho tayari kwenye akaunti zetu wachangiaji wamekwisha ingiza shilingi milioni 800 laki 4 elfu, milioni 5 mia 305.
Kimeshakusanywa na kimewekwa katika akaunti ambayo ya Baraza la Michezo ambayo ipo NMB na NBC. Kamati inaendelea kuwapigia simu wadau waliotoa ahadi ili kukamilisha ahadi zao. Kamati inaendelea kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuendelea kuchangia, na leo tumewaita waandishi wa habari ili mtusaidie jambo hili halijapoa. Tutaendelea kulifanya mpaka sio fedha hizi tu ziwe zimepatikana, lakini malengo yawe yametimia. Kamati inawashukuru wadau waliochanga na imeomba ruhusa kwa mamlaka za juu, yaani Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wastaafu kushiriki katika hafla ya chakula cha jioni ambayo kamati tumepanga kuiandaa baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi kitakatifu cha tafakari cha Kwaresma. Kwa nini tumewaita ndugu waandishi wa habari asubuhi hii? Jana tarehe 19 Januari 2000, tarehe 16 jana tarehe 17 Januari 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa aliita kamati hii ofisini kwake Oysterbay kuipa maelekezo ambayo kwa kuwa maelekezo haya yanapaswa kufika kwa umma wa Tanzania, tumeona ni vizuri kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari ili mtusaidie kuweza kufikisha ujumbe huu kwa umma kwa haraka. Maagizo ya Waziri Mkuu yalikuwa ni matatu ambayo alitupa. Kwanza, alitutaka kuandaa ripoti ya ahadi mpya na makusanyo ya ahadi ambazo zimekwisha tolewa na kuikabidhi kwake kila baada ya wiki mbili. Kwa hiyo kamati tuna wajibu wa kupeleka ripoti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kile ambacho kimekusanywa na ahadi mpya ambazo tumeweza kuzipokea. Jana alipokea ripoti ambayo pia nimeiwasilisha kwenu kwamba tayari zile ahadi zilikuwa ni bilioni 4.27 na tumekwisha kusanya takriban shilingi milioni 800. Lakini Waziri Mkuu alitutaka kufika Dodoma mwishoni mwa mwezi huu tarehe ambayo atatupangia ili kumpa ripoti ya maendeleo ya makusanyo ya fedha ambazo ziliahidiwa. Kwa hivyo tunaomba kutumia nafasi hii na tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa wale wote ambao waliahidi au walimwahidi Waziri Mkuu pale hoteli ya Johari Rotana tarehe 10 Januari kuwasilisha michango yao ambao waliahidi, ili tarehe hiyo Waziri Mkuu atakapotuita kwenda Dodoma tusiende tena na porojo kwamba bado tunaendelea kukusanya. Itapendeza tukifika pale tukamwambia Waziri Mkuu, siku ile ya Johari Rotana uliahidiwa shilingi milioni 10, milioni 10 kutoka kampuni hii na wameiwasilisha. Uliahidiwa milioni 5 kutoka kampuni hii na wameiwasilisha. Uliahidiwa shilingi milioni 100 kutoka kampuni hii na wameiwasilisha. Tunatamani ikiwa hivyo na itapendeza, kwa sababu Waziri Mkuu ni mtu mkubwa sana, anaposimama kwenye podium pale na kupokea ahadi ni vizuri kuitekeleza. Waziri Mkuu ametutaka kuendelea kufanya promotion tena ya nguvu ya hamasa, na ndio maana ametutaka kuwa tunafika kwake kila baada ya wiki mbili kuwasilisha ripoti. Kwa hiyo anataka kuona vyombo vyote vya habari, anataka kuona jambo hili halipoi, kwa sababu anaamini kwamba Watanzania tunaweza na anaamini Watanzania tunapenda michezo. Kwa hivyo tumsupport tuweze kuchangia timu zetu za taifa. Tatu, ametutaka kuwafikia wadau wengi zaidi, yaani kuhakikisha kwamba hatuishii wale tu ambao walikuja pale Johari Rotana, lakini tuwafuate wadau wengine huko waliko, wako mikoani, wako wapi, katika sekta zote, tuweze kuwahamasisha na wenyewe washiriki katika jambo hili. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari maagizo haya matatu: ya kwanza kukusanya pesa kutoka kwa wale ambao walituahidi, lakini pia kuwafikia wadau wengine zaidi ili kukusanya ahadi mpya, tukifika pale tuwe na ahadi nyingine, lakini tatu, kuendelea kufanya promotion ambavyo vyombo vyenu vya habari vitatusaidia. Tunaomba jambo hili tuweze kufanya. Sisi tulikuwa na ombi kwa Waziri Mkuu ambalo nimekwisha litaja kwamba tulimuomba Waziri Mkuu kwamba mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha Kwaresma tufanye dina. Sio dina ile tena ya kuwaita watu na kuwachangisha. Kipindi hiki itakuwa ni wale tu ambao wamekwisha changa tunawaita ili waweze kushukuriwa, kwa sababu yeye ndio aliyowaomba, ni Mheshimiwa Rais ambaye angekuwa mgeni rasmi aliwaomba, ni vizuri akakutana nao na kusema asanteni kwa kile ambacho mmechanga. Sasa hapa ukiona tuna kwenye mkeka wetu wa kuchangisha tuna majina mengi sana, na tunaenda kwa watu kuwaomba wachange shilingi 1000, 2000. Hakuna ukumbi ambao unaweza ukakusanya watu 100,000, Watu hata uwanja wa Taifa unachukua watu 66,000. Tunatarajia kupata michango kutoka kwa watu zaidi ya hivyo. Kwa hivyo ni vigumu kumleta kila mtu katika huo ukumbi. Kwa hivyo kamati tumejielekeza kwamba kwa yale makampuni ambayo yatachangia zaidi ya shilingi milioni 50, yani kila kati ya shilingi milioni 50 inakuwa ni kadi moja. Kwa hivyo watapata kadi. Lakini kwa namna gani tunaweza tukawapa nafasi pia wananchi wengine ambao wanaendelea kuchangia? Kwa hiyo tutafanya raffle na tutatumia vyombo vya habari kutangaza. Kwa hiyo tutafanya kama mchezo wa bahati nasibu kwa namba zote ambazo zimechangia kila baada ya kipindi ili kuweza kupata majina ambayo yatashiriki kwa kuwakilisha wenzao. Naomba kuwasilisha, na hili ndio ambalo tuliwaitia leo. Asanteni sana.